Wa ndugu yetu watu weusi popote mulipo dunia nzima, hapa ndani ya mji mkuu wenu wa Kinshasa, ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunaona mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, ndani ya nchi zote, ndani ya bara yenu ya Afrika. Tunawasalimu popote mulipo na nyote tunawakaribisha tena ndani ya mada yenyu TUZUNGUMUZE. Sikukuu ya leo sisi pamoja nanyi bila kukawia tutafata nini iko inaendelea ndani ya nchi yenu ya Kongo. Kama vile tuliona wanasema ya kuwa wa maibobo ama ba enfant de la rue bakuluna batanza kubaua. Tutaenda ngambo ya waziri anayehusika na sheria, ministre ya justice, ili tuangalie nini alisema kuhusu watu kama wale. Vile vile sisi pamoja nanyi watazamaji yetu tutenda pia kwake Fumukusu kia Munzala Panda na Ngola Nesongia Nzila, yule anayeongoza dini ya Afrika Vutuka Vana Pambu Vidila. Rudia kwenye fasi ulipotelea, tusikie nini naye pia, kwa kuwa wakati yote shida kingia ndani ya nchi banakamataka ba homme de science, ba homme spirituel na ba homme politique, ipermettre batafute surulisho kwa hiyo shida. Ndani ya shida ya wamaibobo ndani ya nchi yetu, wajambazi ama waasi, ni nini Mfumu Kusu aliweza sema kuhusu watu kama hao? Sisi pamoja nanyi sikukuu ya leo tutajua nini Fumu alisemaka kuhusu wa maibobo. Vile vile tutenda kuona sheria ya nchi, constitution, inasema nini kuhusu maisha ya mutu, paske tunajua kuwa mutu yote iko na haki ama iko na anastahili kuishi, anastahili kuuawa. Njo kwa maana kufatana na gisi hapa ndani ya mji mkuu wetu wa Kinshasa tuko tunaangalia ya kuwa wajambazi ama wa maibobo, wale ambao wanaita ndani ya lugha ya Lingala ya kuwa wakuluna, siku kwa siku wako wanakosesha wananchi usalama. Siku zote ni wao ndio wako wanaua watu, wakukutana munjia banatosha mupanga, banakunyang'anya bitu yote ambayo uko nayo. Ukiwa na bahati mzuri wanakuacha uende, na ukiwa na bahati mbaya wanakukata na mupanga. Siku kwa siku tu tunaangalia wajambazi hao ama wa maibobo wako wanaendelea kukosesha watu usalama kabisa. Mkiangalia ndani ya mtaa kama vile Kisenso, ndani ya mtaa kama vile Matete, ukienda ndani ya mtaa kama vile Kimbanseke, hapa ndani ya mji mkuu wa Kinshasa kabisa, ni wao ndio wanakamata, wanafanya sheria yao wao wenyewe. Mchana kalti, jua ikiwaka, watu wote wakiona, wale watoto wa bandia wataanza vita ya kupigana na mamashete, mamipanga. Wataenda pia hadi kwenye fasi ya polisi, wanajipatia pia hiyo ruhusa ya kulunguza nyumba ya wanaohusika na ulinzi ama wa polisi. Njo kwa maana waziri anayehusika na sheria Maître Constant Mutamba, ministre ya justice, aliweza sema ya kuwa inabidi ili kurudisha usalama ndani ya mji mkuu wa Kinshasa, pia fasi yote ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuweze kuanza uwa wakuluna ama kurudisha peine de mort, ila kuua wakuluna wote ambao wako wanatia usalama ndogo ndani ya nchi. Tutarudi kwake Bwana Nensimba ili tufate Maître Constant Mutamba nini aliweza sema kuhusu wakuluna. Tufate.
Niliweza kuwaidia ya kuwa nitamaliza wa maibobo ama watoto wa balabala.
Ok, nabelaki bino yango,
Nilisema ya kuwa nitawamaliza.
nalobaki ngai nakosilisa kuluna awa.
Muko munanifata mzuri?
Ozokanga,
Munajua fasi ambapo muko munaenda?
oyebi place bookende, oyebi place bookende,
Muko munaenda Angenga.
okende Angenga. E baparent oyo bakolanda ngai bayeba ke mwana na yo oyo tokokanga lisusu police Ekokanga lokola kuluna dès que batie à la disposition ya justice, bakomona lisusu ye te.
Bazazi yenyu yote benye biko bananifata bajue ya kuwa mutoto mwenye tutafunga ama Polisi atafunga kama vile maibobo watakapomutia kwenye wale ambao wanahusika na sheria, tutaweza kumuua kwa kuwa tuko wakati ya kuua watoto ambao wanakosesha watu usalama.
Peine de mort ekozala exécutée. Donc bobanda deja kosambela, bosambela Nzambe, bosenga pardon na bato oyo boboma, bato oyo bobotola biloko, basi oyo boviola.
Muombe Mwenyezi Mungu, muombe huruma watu bote ambabo muliuwaka na kunyang'anya vitu.
Bosambela Nzambe. Toyokani awa sikoyo bakende na Angenga.
Hapa tunasikilizana ya kuwa muko munaenda Angenga.
Toyokani lobi vague mosusu ekolanda.
Kesho watu wengine pia wataenda,
Et puis bato mosusu tomema bango na baosio.
wengine wataenda usio.
Toyokani? Allez, bobanda tia bango.
Muwakamate muwatie ndani ya gari. Tuliweza kufunga watu 25. Hawa watu ambao muko munaona ni watu 8. Wengine wako pale mbele yenyu ni watu 17. Wengine tuliwafunga wakiiba kabisa, wakinyanyasa raia.
Ici de Bokende, ici de Maison, le bas, l'Est, et nous sommes arrivés d'abord. Le plus dangereux, c'est toi, ces jeunes gens ici.
Muko munafata wa mubaya kuzidi wote ni mtoto hapa.
Il y a l'autre là qui est
Huu kijana kabisa ni kijana mubaya sana.
dangereux, il faisait ça pour faire la lumière, pour la flamme, pour effrayer les gens. Il a cassé un véhicule de citoyen.
Aliweza pia kuiba hata gari na kuharibisha vitu mingi sana ndani ya hiyo gari.
Naprometaki bino ete en même temps tozohumaniser baprison, en même temps faire exécuter peine de mort.
Niliwaidia kuwa tuko tunatengeneza manyumba ya jela, majela. Pia wakikufunga hautaingia ndani ya jela, ila wakikufunga utaenda pale ambapo utauawa.
Donc désormais bakangi yo, okozala lisusu na boloko te. Tokofaire exécuter peine de mort ndenge boyebi ezalaka par fusillade to mpe par pendaison.
Mnajua kuwa inabidi mupigiwe masasi ama babatundike.
Ekoservir na leçon
Itawafundisha gisi ya kuishi na gisi ya kukua.
na bakuluna, babandi nyonso. Tolingi lisusu komona ata kuluna moko te na ville ya Kinshasa, na bavile nyonso ya mboka.
Hatupendi tena tuone hata maibobo moya ndani ya mji mkuu wetu wa Kinshasa.
Voilà message oyo nalingaki napesa bino.
Hiyo ndio ujumbe nilipenda kuwapatia.
Bosambela deja, bosenga deja pardon na Nzambe na bato oyo bosalaka mabe.
Mwanze omba huruma watu ambao mfanyaka mubaya.
Merci.
Pale muko munangalia watazamaji wetu wa Vuvamu Television, gisi watu wako wanaenda Angenga ili waende waazibiwe kama vile sheria ya nchi yetu Kongo iko nasema ya kuwa wa maibobo inabidi wauawe. Wako wanapanda ndani ya magari gisi muko munangalia hapo, muko munangalia wale ni watoto wabaya ambao inabidi waweze kuadhibiwa na sheria.
Nous avons devant vous, Monsieur le Président, il y a des jeunes gens que vous voyez devant votre auguste tribunal, Monsieur le Président.
Hapa mbele yenu kiongozi wetu, watu ambao uko naona sio watazamaji tu, lakini
Ce ne sont pas des spectateurs, mais bel et bien, ce sont des prévenus que nous présentons à ce jour devant votre auguste tribunal.
ni watu ambao inabidi waazibiwe. Hawa watu ambao mko munaona wako wanafanya.
Ces jeunes gens sèment la terreur. La population n'arrive plus à vaquer à leur occupation, Monsieur le Président. Tout à l'heure ici, il pleuvait abondamment, Monsieur le Président. Vous avez constaté avec nous, il y avait des jeunes gens qui couraient, des dames qui venaient vers nous pour dire que nous sommes agressés. Nous sommes agressés par qui, Monsieur le Président? Par les jeunes gens qui sèment la terreur, qu'on appelle communément Kuluna.
Watazamaji wetu mnafuata nyinyi wenyewe gisi Maitre Constant Mutamba anasema ya kuwa watanza uwa bakuluna, ni kusema ya kuwa bamaibobo yote batanza uwawa. Banasema pia ya kuwa banarudisha peine de mort kuua bamaibobo. Kuua bamaibobo haiko mubaya, ni ile surulisho ambayo government ya Kongo inaona ya kuwa ni ya mzuri ili kumaliza
Usalama ndogo na kutia kimya ngambo ya raia. Ila tufate pia kisha kukamata hiyo mpango ya kuua wa maibobo, tuangalie ni wa kuluna ngapi walishaanza kuazibiwa. Wakikukamata wanakuamua. Ni kusema ya kuwa kabla ya kuua bakuluna ama bamaibobo, bako banakufunga, banakukamata, banakutia kwenye waamuzi bajije ama kwenye tribunal baamue. Kama banakukondane ama bakikuazibu, njo sasa unaenda fasi kwenye banaita Angenga, bako bana azibu ama kuamua wa maibobo wale wote ambao wanatia usalama ndogo hapa ndani ya muji mkuu wetu wa Kinshasa. Hiyo ni matokeo ama ni maamuzi ya wale ambao wanaohusika na sheria ama ya government ya Congo. Ni kusema ya kuwa wakikamata maibobo wanamuamua, kisha kumuamua wanamubeba kwenye Angenga ili ba exécuter peine de mort, gisi bo peke banamaliza sema gisi mko mnafuata pale waziri anayehusika na usalama ama ministre ya justice. Lakini kisha wanasiasa Bwana Mfumu Kusu Muzala Panda na Ngola ni Sungi ya Nzila, siku kwa siku ikipitikana kitu moya ndani ya nchi yetu Kongo, anawezaka kusema ya kuwa mutafute surulisho ya muzuri. Njo kwa maana sisi nanyi bila kukawia, kama vile viongozi wa nchi waliamua kuua wa maibobo, tufate pia Mfumu Kusu Muzala Panda na Ngola alisema nini kuhusu wale watu, kwa kuwa alisema ya kuwa abafatake effet, lakini banafataka cause. Ifo kujua ba maibobo juu baende baanze uwa batu, cause yenye inatumaka bakuwe na ile ali ile eta nini inatumanaka bakuwe vile. Njo kwa maana Mfumu Kusu Muzala Panda na Ngola ni Songi ya Nzila, kama vile aliweza kufundisha siku zilizopita. Tutarudi ngambo ya reji batoneshe nini Mfumu Kusu alisema kuhusu peine de mort yenye l'État congolais balirudisha. Pia kufatana na mafikiri yake tunaweza kufanya namna gani ili kuadhibu watu wote ambao wanatia usalama ndogo ndani ya nchi yetu. Tufate.
Omoni, nazonga mwa moke na likambo ya bakuluna. Lokola mundele aza kaka oyo ye aza na motema ne mabe. Ntango tozalaki na général Kanyama,
Nirudirie kidogo habari ya wa maibobo kufatana na gisi muzungu iko na roho mubaya.
batiaki opération Likofi. Est-ce boyebi ke droit de l'impérialisme etelemelaka yango? Mpe batelemelaki général Kanyama.
Wakati tulikuwa naye jemadari ama General Kanyama,
Ozomona, est-ce kikuluna eza mosala malamu? Mais tolandi mwana mwasi moko azalaki
jemadari wetu baliwezaka kumukataza na kukataza aendelee kufanya kazi ambayo angepashwaka kufanya.
babengaka bango soki baactrice ya nani yango wana. Mais mwana mwasi wana azoloba nini? Ata kuluna abomi policier, bango bakoloba te, bango bakozela kaka soki policier abomi kuluna.
Tulifata mwanamke mmoja anayehusika na haki ya binadamu alisema ya kuwa hata maibobo akiua policier au atangoya hadi policier aweze kuua kuluna.
Ingeta aza activiste ya nani ya droit de l'impérialisme oyo babengaka soi-disant droit de l'homme. Donc aboma policier, même aza na mwasi na bana, eza eloko te, mais ye kuluna basimba ye.
Ni mmoja ya wale ambao wanaohusika na haki ya binadamu.
Ezalaki somo parce que bazalaki religion wana te. Ozomona babiloko wana nyonso.
Hata kama polisi iko na bibi na batoto abauwe, lakini polisi akitaka kuua maibobo ni bitu ya mubaya sana,
Tata mwasi, tobandela na tovanda esika ntango tobanda kopesa biso nyonso makanisi bolamu ya peuple ezali mwana mboka nyonso na kati ya mboka na ye ayeba nanu devoir na ye eza nini.
batamuteketeza, batamutia mbele wanaohusika na sheria. Tuanze kwanza kuikala kupatiana mafikiri. Munamaliza fata nyi peke Mfumu Kusu Muzala Panda na Ngola ni Songi ya Nzila anafasiria na kusema ya kuwa haiko muzuri kuua bakuluna, kwa kuwa bale ba maibobo bemuko munaua ni batoto ya batu, ni batoto benye balizaliwa kama vile shibo yote tunazaliwaka. Mama alikutanana na baba, mama anabeba mimba, njo anenda zala ule mtoto ili ule mtoto aishi akomale. Mfumu Kusu Muzala Panda na Ngola anasema ya kuwa tuatake cause et non effet. Mina waza Maître Constant Mutamba ni juriste, anajua nini Mfumu Kusu anamaliza sema wakati mfumo anasema tuatake cause. Pia mfumo anafasiria anasema ya kuwa
Wakati kuluna maibobo wanaenda, nyi peke muko munangalia leo ndani ya Congo plus ya 20 sorte ya pombe, mapombe ziko pale, madroge ziko pale, usharati nakuwa mingi, mabare ziko mingi. Kuluna naenda anakunya pombe, pombe iko naribisha cerveau, iko naribisha kichwa, njo natosha kuluna boga kwenda kukamata mupanga auwe mutu. Munamaliza fata nyi peke, kuluna anakamata mupanga anakata mutu poignet muchana kati pale super terminus na Lemba. Kuluna anakamata mupanga muchana kati anakata mutu poignet. Mais faut voir état ya cerveau ya kuluna complètement ivre, asha jidrogue, anenda uwa batu. Fumu Nkusu kia muzala panda na Ngola nesongi ya nzila nasema ya kuwa ya muzuri ya kwanza ni kuattaquer kwanza cause, kumaliza zile manyumba zenye zinaushaka bangi, diamba, zile zinaushaka pombe, juu itumane kuluna akuwe na état normal. Mukikamata décision ya kubaua, mais ni bajeunes, avenir ya kesho ya Congo, avenir ya kesho ya Afrique. Leo mukiua 100, kesho mukiua 150, kesho mukiua 200, mais Congo ya kesho nyoko iko na danger, parce que kesho Congo itakuwa na besoin ya batu batengana ni ya FARDC juu wapiganishe ennemi. Mais kama muko munaua bakulu na bajeunes, banani benye kesho batenda pigania inchi? Leo mukiwa benye balifanya insécurité ama usalama ndogo, mais mukiacha zile nyumba zenye ziko zinaujisha pombe, zenye ziko zinaujisha bangi, bajeunes bataendelea kujidroguer, bajeunes bataendelea kuharibika bichwa. Itatumana ata leo mukibaua, kesho bale benye balibakia ba muzuri bataendelea kujidroguer et puis banakuwa danger juu ya société. Fumu iko ana insiste kuhusu encadrement bale bajeunes. Eske mulibapatia kazi, création d'emploi? Parce que ilikuwa parmi projet ya campagne pale, atuwezi mashe mamo, ilikuwa parmi projet ya campagne ya président de la République, création d'emploi. Est-ce que emploi ilikuwa créé juu bale bajeunes baache ile kazi yabo ya kimaibobo? Point d'interrogation. Kila siku Mfumu Nkusu iko na insiste juu ya nini tuko tunaendelea kuattaquer macauses au lieu kuattaquer effet. Bajuristes biko mingi sana mu Congo, atujue juu ya nini atuko à mesure ya kuattaquer macauses. Tufanye nguvu, tufate Mfumu Nkusu ili sisi pamoja nanyi tuweze tuelewe ni namna gani tutaendelea. Kama vile tulisema kuwa tutaingia pia ndani ya katiba kubwa ya nchi, constitution. Tutaenda kuangalia nini constitution inasema kuhusu maisha ya mutu, la vie. Tunaangalia la Constitution de la République démocratique du Congo à son article 16 dispose: la personne humaine est sacrée. L'État a l'obligation de la respecter et de la protéger. Toute personne a droit à la vie, à l'intégrité physique ainsi qu'au libre développement de sa personnalité dans le respect de la loi, de l'ordre public, du droit d'autrui et des bonnes mœurs. Nul ne peut être tenu en esclavage, ni dans une condition analogue. Nul ne peut être soumis à un traitement cruel, inhumain ou dégradant. Nul ne peut être astreint à un traitement forcé ou obligatoire. Tukirudiria alinéa premier, banasema la personne humaine est sacrée, l'État a l'obligation de la respecter et de la protéger. Alors, yenye natuintéresser hapa ni fasi kwa banasema ya kuwa toute personne a droit à la vie. C'est la Constitution, c'est la loi de notre pays. Toute personne a droit à la vie. Alors, wakati muko mnakamata bakuluna bamaibobo munenda baua, on suppose directement violation ya constitution kisi banasema toute personne a droit à la vie. Alors gisi fumo namaliza sema, wakati munakamata bale ba maibobo munenda munabaua, Amnesty International haitabaacha. Tunamaliza angalia juste début ya mois ya janvier, mwenye anashimamia Amnesty International hapa kwetu anamaliza mbia président de la République que non, il faut babaoneshe bakuluna yote benye balifungiwaka toka mwanzo hadi leo. Dans le cas où baliweza kuua bamaibobo ama bale batoto, RDC bate sanctionner, batasanctionner même gouvernement. Ile ni décision ya Amnesty International. Alors imaginez, droit à la vie, est-ce que solution ni kubaua? Est-ce que juu ya nini hatuwezi kamata piste de solution? Parce que à tout moment, à chaque fois, Nesongi Nzila anadisposaka piste de solution, mais muko munajiconfier toujours kuba pasteur. Déception, bapasteur biko bana badanganya parce que abajue. Mukamata tu expérience ya vita ya M23 na FARDC, toujours bapasteur kwenda fanya sala, mwende muombe mustade, mwende muombe mumakanisa sala. Fumukusu anasemaka ya kuwa maombi aimalizake vita, maombi ayezi maliza njala. Mukipenda mumalize vita, mufanye sa vile Israele, munakamata mabunduki munenda pigana. Mukipenda mumalize njala, mufanye sa vile Chine, sa vile Pakistan, sa vile Japon, mwende mulime, mufanye élevage, mufanye pêche. Mais tutalamuka siku gani kama à tout moment problème kikuwa munakimbia mukanisa? Non, mukanisa muna solution. Christianisme plus ya 5 siècles ashatonesha que non, haikuwa mesure ya kuapporter même changement sur le plan politique, sur le plan scientifique. Muko munangalia nyi peke désordre fasi yote mukongo, alakini Fumukusu kya muzala panda na ngola ne songi ya nzila anabatiaka toujours mu défi, anasema mukibeba inchi mu mikono ya Yesu, inchi haitasonga mbele, mais mukirudisha inchi mu mikono ya Walongo Fumu Kimbangu, inchi itasonga mbele. Mais à tout moment munabebaka inchi Israele mumakanisa, mumikono ba pasteur wapi. Mufanye pia expérience ama na nyie biongozi mutie Fumukusu mu défi, mwambie Fumukusu voilà, lelo tunakuya cha inchi mu mikono ya Walongo Fumu Kimbangu. Mwambie Fumukusu ya kuwa tunapenda inchi isonge mbele. Yo hii tuangalie sasa shie na nyie, je, changement takuya? Je, changement haitakuya? Ile ni kazi yetu sisi nanyi, sisi wapasha habari kuwaamsha nyinyi, pia viongozi wa nchi kukamata surulisho ya mzuri ili nchi yetu iweze ikasonge mbele. Tunafika mwisho ya mada yetu ya sikukuu ya leo. Kwa kweli tuko tunaangalia kuwa television inatumikaka na wakati, tunaangalia bwana Mbala Mansadile kwa anatuambia ya kuwa tunafika mwisho ya mada yetu ya sikukuu ya leo. Kama vile tuko tunaenda mwisho ya mada yetu ya siku ya leo, kama kawaida, hatutakosa kurudisha shukurani kwake yule ambaye aliweza kutukamata sikukuu ya leo, bwana Mbala Mansadila. Kwa nini bwana Kwaku ya Kalau Maisha? Ngambo ya régie tunaangalia vile vile bwana Nensimba le superlatif absolu. Jwani tusione yule anayehusika na kupanga gisi television yetu yatembea, bwana Kumungala Nef Lumiere, bila kumusahau yule anayehusika na kutongoza hapa bwana Noko Ndombele Botale DG Bokiti Boto. Tunafika mwisho wa mada yetu, watazamaji wetu, tunaangalia LK Forever pia alitufata ndani ya manyumba. Kwa heri, mwendelee kutufata popote mulipo.
Tajiri kwa madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mvua jua majira nzuri mwakani,